Rais William Ruto amewaongoza maelfu ya Wakenya wazalendo kuadhimisha makala ya 60 ya wapiganiaji uhuru, ila ya 14 tangu kujulikana kama siku ya Mashujaa. Na kwenye sherehe za leo katika kaunti ya Kericho, Rais ameahidi matunda ya hatua za serikali yake haswa katika kuruzuku uzalishaji kwenye sekta ya kilimo, akisema kwamba matunda yataanza kuvunwa hivi karibuni. Hata hivyo, baadhi ya Wakenya wameonekana kutofurahishwa na hotuba yake kutokana na hali ngumu ya maisha wanazopitia. Anatathmini hotuba ya rais mwanahabari wetu Ibrahim Karanja.
Sherehe za kitaifa zilipokuwa zikiendelea chini ya uongozi wa Rais William Ruto huko Kericho, kwenye maeneo mbalimbali nchini, Wakenya walikuwa na mitizamo tofauti kuhusu linavyoendelea taifa haswa kiuchumi.
Tujasherehekea kwa sababu uchumi inakuwa ngumu. Mambo ya mafuta imeenda juu na imepandisha gharama ya kila kitu.
Kila kitu imekuwa kali, na Biblia inasema kila kitu haitakuwa nyuma mpaka vitu vyote viko kawaida, lakini tuta surrender mpaka tutakaa vizuri.
Rais akiashiria kuelewa vyema kilio hiki. Hotuba yake ya Kericho tena ikirejelea mikakati aliyoweka kwa imani kuwa itabadilisha hali. Mojawapo ya mikakati hiyo ni ruzuku ya uzalishaji mazao mashambani.
By end of July, we had distributed 3.5 million bags of region-specific crop fertilizers in 41 counties to registered farmers, working with county governments for last mile delivery.
Na kwa kuwa utendakazi wa Rais Ruto unapimwa na ahadi alizotoa yeye mwenyewe, Rais alionekana kutambua kuwa nyingi ya ahadi alizotoa wakati wa kampeni hazijatendeka, japo anasisitiza kuwa mwanga ukaribu.
We have placed over 200,000 acres under cultivation, which is more than last year. We are looking forward to a bountiful 44 million bags from the long rain season and 61 million bags overall for both seasons, marking an impressive increase of over 40% in relation to last year.
Kwa lengo la kushusha bei ya mafuta ya kupikia, Rais akitangaza mpango wa kupunguza uagizaji wa mafuta hayo kutoka nje kupitia upanzi wa tani 600 ya alizeti, yaani sunflower. Amerejelea tena mikakati yake ya kuongeza nafasi za ajira, hivyo basi kupanua uchumi, miradi kama vile nyumba ya bei nafuu na uchumi wa kidijitali. Iwapo ahadi zake hizi zitatuliza mori ya Wakenya kwa sasa, ni jambo la kupewa jicho, kwani ilivyo kwa sasa kunao wanaumizwa matumbo na ngoja ngoja hizo. Ibrahim Karanja, NTV.